Kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mabadiliko haya ya sheria namba 7 ya mwaka 2022. Ikiwa ni mara ya kwanza kusimama mbele ya bunge hili tukufu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kufika mwaka huu salama. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kukupongeza kwa kushinda na kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaanza kuchangia, ningependa kumkumbusha mwanasheria mkuu wa serikali, ni mpya lakini sina wasiwasi na utendaji wake. Kwenye hizi object clause huku object and reasons wameandika kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Sasa Kiingereza, Kiswahili kimeandikwa cha Kiingereza. Mjitahidi kidogo mwe mnaandika Kiswahili fasaha. Najua hilo halikushindi. Ili liende sawa. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa manufaa ya watu wote. Kwanza kwa kuijadili mabadiliko ya sheria yanayohusiana na nolle prosequi. Kwanza nianze kwa kujaribu kulielezea neno hili, sababu majirani zangu ambao wananiambia ni nolle prosequi au prosequi ni kitu gani? Kwa tafsiri sio rasmi, nolle prosequi ni tamko analolitoa DPP mbele ya mahakama baada ya unaenda umekamatwa, unapelekwa mahakamani leo, unarudishwa, kesi imetajwa, unarudi mahabusu au nyumbani. Unaenda tena kesho, unarudi nyumbani. Kesho kutwa anasema DPP anasema kwa sababu nyingi ambazo ziko kisheria, anasema sioni sababu ya kuendelea na kesi hii, uko huru. Sasa hiyo statement uko huru, sioni sababu, ndo anasema nolle prosequi. Sasa kwa practice unaruhusiwa kwenda nyumbani, ukitoka nje, amesema vizuri kaka yangu pale, ukitoka tu pale nje unakutana na askari wanakukamata. Na mara nyingi hii nolle prosequi DPP baadhi ya waendesha mashtaka huwa wanaitumia kwenye mazingira ambayo anaona kabisa amenikamata, hakufanya upelelezi vizuri, hana namna yoyote ya kuniconvict na kosa ambalo ananishtaki nalo. Sasa ananitoa ili aweze kurekebisha vizuri makaratasi yake, anirudishe tena mahakamani. Wakati anafanya hivyo kashanipotezea muda wa kutosha kwenda mahakamani na kurudi, au nimesota magerezani na mahabusu. Kwa hiyo niseme tu, kwa kuiondoa hii nolle prosequi, taifa hili limepata ahueni kubwa sana. Shukuru sana Mheshimiwa IG kufuta kifungu hiki, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema jeshi la polisi sasa hivi lina changamoto ya uadilifu, linatuhumiwa kwa mauaji ya raia, na kwa mazingira kama hayo haiwezekani kile kifungu kingepita hapa. Mheshimiwa Spika, kweli umeanza vizuri, umeupiga mwingi Mheshimiwa Spika, umeanza vizuri, bora wamekifuta. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo nisipoteze muda, niende moja kwa moja kwenye mabadiliko ya sheria la Baraza la Michezo. Sheria ile, bila kwenda kusoma kwa ajili ya muda, inasema chanzo cha mapato pekee, yani mapato ghafi kwenye michezo, mchezo wa kubahatisha sports betting, kitapelekwa kwa ajili ya kusaidia baraza la michezo. Kitapelekwa kwenye baraza la michezo. Mheshimiwa Spika, haya ndio mambo tunasema hii nchi tuna tume maalum inaitwa Law Revision Commission. Tume ile kazi yake ni kufanya marejeo na marekebisho ya sheria zilizopitwa na wakati. Moja kati ya sheria ambayo imepitwa na wakati ni sheria hii ambayo sasa hivi inafanywa marekebisho. Sheria hii imeletwa leo, badala ilete yote kwa ajili ya kufanya marekebisho, wameleta wanaamini kifungu kaka moja tu kama mambo ya kuchukua pesa ile ya mapato ghafi ya michezo ya kubahatisha iingie kusaidia baraza la michezo. Mheshimiwa Spika, hili bunge ni bunge la watu ambao wanafikiri sana kuliko hata wewe unavyoweza kuona. Kwa nini wasilete mabadiliko ya sheria? Mapato yanayotokana na michezo mbona yako mengi ukiachana na hiyo sports betting? Siku hizi mtu anaingiza wimbo wake kwenye YouTube anapata millions of money. Watu wanapata views tu kwenye sijui Instagram sijui nini, wanalipwa. Ukiacha hiyo, juzi nimemshangaa Mheshimiwa Mchengerwa anaenda eti kutoa miraba ya shilingi milioni 8. Unajua wale wasanii walikuwa wanamwangalia wamuelewi na wala hawataki hiyo milioni 8 kwa sababu hao watu wanapata pesa nyingi kuliko hata hiyo ile kutoka kama mrahabu. Yaani wanapata pesa nyingi. Kwa nini msilete marekebisho ya sheria? Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, hii Law Revision Commission, watu wako kwenye majengo, wanalipwa hela, wana magari ma V8, wanafanya kazi gani kama hawaleti mabadiliko ya sheria? Mara ya mwisho wamefanya hii kazi mwaka 2002, miaka mingapi sijui iliyopita. Huyo mtoto aliyezaliwa kipindi hicho ameshaolewa saizi. Kwa nini msilete mabadiliko makubwa ya sheria, tuweke vyanzo vingi vya mapato kutokana na sanaa inayokuwa katika nchi hii?
Mimi kwa kweli pamoja na mabadiliko hayo aliyoleta, lakini sijaridhika na review ya sheria hii inayohusiana na michezo. Kuna pesa nyingi zinazopatikana siku hizi, mtu wala hana haja kwenda kwenye kituo cha redio au TV kupeleka master yake ile ili mtu apige mziki. Ukishaimba wimbo unaenda YouTube unaandika pale subscribe to my account. Mtu akisubscribe kule pesa zinaanza kuingia kwenye account. Huna wasiwasi, hela inaingia, ulipi kodi, ulipi mrahaba, wala uhitaji mrabaha wala fadhila ya serikali. Kwa mimi niombe serikali ilichukulia jambo hili kwa uzito kweli kweli. Mheshimiwa Spika, kwenye mabadiliko ya sheria hii ya mwisho nimeona, sijui kama mwanasheria mkuu alikuwa amedhamiria kufanya hivi au ni jicho lake limeteleza. Wanafanya marekebisho, ngoja niangalie kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 4, wanafanya marekebisho kwa kuongeza kiwango cha fine kutoka milioni 10 mpaka milioni 300 kwenye sheria ya Economic Organized Crime Control, yani CAP 200. Sasa hicho kifungu kinachofanywa marekebisho ukienda kukisoma.
Dakika moja malizia.
Asante sana mheshimiwa. Kifungu hicho kwa kifupi bila kukisoma kwa ajili ya muda, hicho kifungu hakizungumzii kabisa masuala ya faini, wala hakizungumzii kabisa mambo ambayo mwanasheria mkuu wa serikali ameleta. Na ninacho hapa nitakuletea. Kinaongelea utaratibu wa mtu kwenda kushtakiwa kwenda mahakama kuu. Sheria hii hapa. Sasa hicho wanachotaka kukibadilisha hapo, mbona hakipo kwenye sheria mama? Kwa hiyo inawezekana wamepitiwa au wanarekebisha sheria nyingine ambayo mimi sina, lakini the Economic and Organized Crime Control Act CAP 200, kifungu ambacho mwanasheria mkuu wa serikali anataka kukibadilisha hakipo humu. Hicho kifungu anachokibadilisha kinahusiana na mambo ya procedure ya kushtaki kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo naomba wabadilishe hilo, na safari hii sileti schedule of amendment nione watabadilisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Salome. Katibu msaidizi niletee ile nakala pale nitazame vizuri. Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimemwita Mheshimiwa Joseph Tadayo, atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Masare. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Niungane na wote kwa kukupongeza kwa ajili ya kuaminiwa, na sisi tuna imani kubwa na wewe iliyothibitishwa na kura zetu 100%. Mheshimiwa Spika, mswada huu kwa kweli naona umekuja wakati mwafaka, kwa sababu ni wiki iliyopita tu tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya sheria, ambapo niliposikiliza hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu na hotuba ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu,